Huenda BurnaBoy anataka jina lake liondoke kabisa Nigeria, yani kwenye blogs anataka lisiwepo kabisa. Huenda ni kwa sababu labda mara kadhaa wamekuwa wanaandika stori zake ambazo hazimvutii yeye mwenyewe, mpaka amefikia hatua ya kusema kwamba anataka bloggers wakae chini wajadili kiasi gani cha pesa wanahitaji ili awalipe waache kuandika habari zake. You feel him? Yes, huyu ni star kweli kweli kutoka nchini Nigeria, the African Giant BurnaBoy amesema kuwa yuko tayari kuzilipa blogs za Nigeria ili ziache kutuma habari zinazomhusu kwenye blogs zao. Yes. Sasa yeye hajataka mambo mengi, ameamua awa direct kabisa, aende direct kwa wamiliki wa blogs mbalimbali pale nchini Nigeria, kukaa chini wenyewe kwa wenyewe and then kujadili kiasi cha pesa ambacho wanahitaji BurnaBoy awalipe, then waache kuposti story zake. Hatari, hatari. Lakini pia kama una kumbukumbu nzuri, Nigeria pale BurnaBoy na watu wa blogs hawana mahusiano mazuri. Hawana mahusiano mazuri kabisa, kwa sababu mara ya kwanza BurnaBoy amewahi kutoa onyo kali sana kwa blogs mbalimbali pale nchini Nigeria kwamba waache kushare kazi zake za muziki kwenye blogs zao bila kumlipa pesa. Kama ambavyo Nyashinski anafanya interview kwa pesa, basi na yeye alitaka mtu akiposti ngoma yake basi amlipe, so anaposti bure bure. Sasa hii imekuwa mjadala sana kwenye baadhi ya mitandao ambapo BurnaBoy aliposhare tu huu ujumbe, kila mtu ametoa thoughts zake. Hasa kule Twitter, kama sasa hivi unafahamika kama X, watu wengi wanadai kwamba hili tamko bana, aliko sawa bana. Wewe unawaambiaje hivyo watu wa blogs? Unajua kabisa wakiacha kushare habari zako au kushare vitu ambavyo vinakuhusu wewe, jina lako litakufa mapema sana. Yani utazikwa mapema sana na jina lako. Yani sio kufa yeye, yani atapotea, yani ataacha kuzungumziwa. So he don't have to do that. Lakini ndo hivyo, African Giant yeye anasema kwamba wakae wajadili kikao tu cha umoja wa wana blogs pale Nigeria, and then wajadili kwamba sisi akitupa bilioni 5 au bilioni 200, we won't write again about him. Lakini I don't know anawaza nini au alikuwa amefanya kitu gani wakati anaongea, kwa sababu BurnaBoy ni mtu wa moshi sana. Ed Sheeran anasema hajawahi kukutana na mtu anatumia mambo hayo kama BurnaBoy. Hey, hatari. Una lolote, just drop your comment there. Niambie kwa kibongo bongo nani anaweza kuwa na jeuri? Msanii gani anaweza kuwa na jeuri kama ya BurnaBoy? Kwamba you know what? Nyinyi online TV, sijui media za bongo, msiniseme, msiandike story zangu because I wanna be free with my music, with my life. I don't know. Yupi unahisi anaweza kufanya hivyo? Just drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. That's my name. Bye bye.